Voi.
Na wakulima katika kaunti ya Vihiga wamehimizwa kugeukia mbinu mpya za kilimo zenye uwezo wa kustahimili mabadiliko ya tabia nchi ili kuepuka athari mbalimbali kwa mazao yao. Haya yalijitokeza wakati serikali ya kaunti ya Vihiga kupitia idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa ushirikiano na washirika mbalimbali ilipoandaa maonyesho na kongamano la kwanza la kilimo katika uwanja wa Hamisi. Mamia ya wakulima walijitokeza kujifunza, huku wengi wakiwa na wasiwasi mkubwa jinsi ya kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ambalo linazuia juhudi zao za kuimarisha mazao yao. Gavana Wilbur Ottichilo aliwahimiza wakazi kuwekeza katika kilimo biashara kama njia mojawapo ya kukomesha umaskini.
Based on ecological principles. Tunataka tufanye agriculture ambayo iko karibu na ile natural systems, vile natural vitu inakuwa bila kuwa disturbed sana.
Ndio unaona tunasema kila ward yafaa ikuwe na sacco ya farmers. Hawa wakulima waingie kwa hizo SACCOs, ndio tukiwa link hawa farmers na partners na wale microfinance na hizo SACCOs, wakulima hawa wanaweza pata mkopo kupitia kwa hizo SACCOs ambayo itakuwa ya nafuu.
Tuna mipango ya kufika kule nyanjani, maana tayari tushatafuta mashamba ambazo ni za kaunti, na kule katika hizo mashamba tunataka kuanza kuweka demonstration farms.
Na pia tunasihi county government ya Vihiga watusaidie kama sisi wakulima ambao wako mashinani, sababu vitu mingi ambazo zinafanyika hazifikii wale watu ambao wanahitaji kufikiwa.
Kulitokea kizaazaa katika afisi ya chifu mmoja katika kaunti ya Embu wakati mwanamke